Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Khadija Kopa, Zuhura wakizungumza kuhusiana na nyimbo ya Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na mama yake. Kwenye video hiyo ambayo nitakusogezea hapo, wameonekana wakizungumza kuhusiana na nyimbo ya Komasava ya kwake Diamond Platnumz. Msanii wa muziki wa taarabu Bi Khadija Kopa na mtoto wake Official Zuchu wakizungumza nyimbo ya Komasava ya msanii Diamond Platnumz kutokana na kile alichokiimba kwenye ngoma hiyo. Lakini mbali na masuala ya kujadili maneno yaliyotumika kwenye wimbo huo, Bi Khadija Kopa ambaye ndiye mama mzazi wa Zuchu amefunguka na kusema ya kwamba sura yake inataka kufanana na binti yake huyo ambaye ni Zuhura. Je, kweli Zuchu na Khadija Kopa wanafanana? Hebu acha tutazame video hii hapa ambayo inaonyesha wawili hawa wakiendelea kujadili kile ambacho kimeimbwa kwenye nyimbo ya Komasava. Video yenyewe ni hii hapa.
Komasava pale ulikuwa naimba vipi?
Ah, nasikia ustadhi amigo namaste. Kwa ndio inavyosemwa au sivyo?
Oh, ¿cómo estás, amigo? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás?
Como estás, amigo?
Mm.
Ah, basi nasikia ustadhi amigo.
Kwa mbali tumefanana kweli.
Unajua leo tumeona kama wewe kidogo umo katika sura hapa.
Kweli. Ila we ni mzuri jamani, ningekuwa mzuri hivyo. Ha, Ustadhi Amigo angekoma.
Jamani, mimi sitaki. Kwa kweli wewe nimesema ukweli wangu, kwa nitakwenda kwa kila wakati. Ustadhi amigo. Namaste. Tena nikiimba hivyo na mimi kiimbo na mimi najiimbia hivyo hivyo. Sijui. Na ile pale nyimbo yako unasemaje? Ndio kwangu yake. Siji njoo kwetu kesho.
Pale anasema kitu tofauti lakini inasikika hivyo hivyo. Sasa hivi ndio hivyo hivyo.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo ambayo inamwonyesha Bi Khadija Kopa akiwa na binti yake Zuhura wakiendelea kuzungumza kuhusiana na Komasava na mjadala mingine ambayo tumeweza kuisikia kwenye video hiyo. Lakini mashabiki mbalimbali baada tu ya video hiyo kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii wamekuja kaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba like maza like daughter Zuchu Ostaz Amigo tena, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za bendera Kenya. Lakini huyu hapa akaja akasema Ostaz Amigo, lakini Zuhura Bi Aisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu hata na wewe ni mzuri, kila mtu anakuwaga na uzuri wake mbele ya ampendaye. Akaweka emoji za makopa kopa. Zuchu usimlaumu mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo makeup ndo leo kidogo amefanana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuhura sura ya baba yake, baba yake haswa, kwamba Zuchu anafanana na baba yake. Lakini Bi Khadija mzuri sana, imeenda hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila filter kiboko jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani ukimuona live sasa bila makeup du. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mzuri bado tu bila hata makeup. Jua Kali alikuwa anaigiza bila makeup, kwamba Bi Khadija malkia huyu ni mrembo hata kama hajapaka makeup. Lakini huyu akaja akasema naam, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeanza, lakini ni mzuri huyu mama hata bila filter. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani aliyesema huyu bi mkubwa sio mzuri ni nani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila filter kiboko aisee. Kwa msemo huu ina maana filter imenoga. Lakini sasa ni wapi nilisema sio mzuri? Maana hiyo ni mawazo yenu tu. Mimi sijazungumza kwamba huyu sio mzuri, ila nimeandika filter ni kiboko. Baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya video hiyo ambayo inamuonyesha Bi Khadija Kopa akiwa na binti yake wakizungumza kuhusiana na nyimbo ya mkwe wake Diamond Platnumz, nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, nyimbo ambayo inaitwa Komasava. Hebu andika maoni yako hapo chini, nini unazungumza kuhusiana na video hiyo? Ustazi sijui nani amigo. Oh, mama amejua kutufurahisha siku hii ya leo.